Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo, na nawinga matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Weekend yako imekuwaje? Nashukuru Mungu kwamba tumeanza wiki vema. Mungu amekuwa mwema katika hali zote. Karibu tuenende pale kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Nakumbuka juma lililopita tulikuwa katika msururu fulani ambapo tulikuwa katika kitabu cha Ezekieli na tuligusia mengi zaidi na zaidi. Of course, tulimalizia pale kwa kusema kwamba hatua ambayo yafaa uchukue wakati mambo yamekuwa si mambo, hali imekuwa si hali, na unafika mahali umegundua kwamba kuna vipattern fulani, kuna mambo fulani ambayo yamekuwa yakifanyika kwa familia yenu. Tukapata kutambua kwamba kila ambacho Ezekieli aliambiwa, alipofunuliwa, alipofunguliwa macho na akapata kutambua kwamba kuna wazee fulani, Biblia ina akili pale, wazee 25 ambao walikuwa wameshika mji, walikuwa wanafanya mambo yasiyokuwa mazuri. Akaambiwa kwamba kila ambacho aliambiwa kufanya, of course na Roho Mungu, ni kwamba aliambiwa prophesy, tabiri. Na alipotabiri, ukisoma pale mbele tukapata kutambua kwamba ilifika wakati katika ya kutabiri tu, wale ambao walikuwa wanahusika katika vitendo hivyo walianza kuaga dunia. Yaani Mungu alianza kumpigania alipokiri kwa kinywa chake na kutabiri pale. Kwa hiyo basi tulijifunza mengi. Kama ulipitwa na lolote, tafuta kwenye ujumbe wetu wa juma lililopita from Tuesday last week mpaka Friday, tuliangazia pale kwa kirefu zaidi. Kwa hivyo iwapo ulipitwa, tafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja na itakuwa vema zaidi. Naam. Na hivyo basi nashukuru sana kwako wewe ambao umekuwa pamoja nasi wakati huo, na ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, kile ambacho nakusihi kufanya pale ni kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Maana kama wewe ambao uko pale ama ukiwa katika ujumbe wowote ule, ukienda tu chini ya video utapata neno subscribe. Kwa hivyo ukishapata neno subscribe, click hiyo neno kwa hiyo neno subscribe, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam. Na kando na hayo, iwapo ungependa kusemezana nami, unaweza nipata moja kwa moja kwa nambari yangu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari hiyo nirudie tena 0722 24 39 49. Kwa hivyo hakikisha kwamba iwapo basi nakili chini, iwapo labda ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, unahitaji la maombi, na pia ukitaka kusupport ministry hii, nambari ndio hiyo hiyo unatumia pale na itakuwa vema zaidi. Naam. Niruhusu basi leo takuwa naingia katika msururu mwingine hii leo, na moja kwa moja basi itakuwa naenda katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka ambapo basi tunaenda pale moja kwa moja, Luka sura yake ya 5 mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Luke chapter 5, Luka sura 5 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 4. Kwa hivyo soma pamoja nami tupate kuenenda pale ambapo hii leo tutakuwa naweka tu foundation ama mwanzo tu wa series ambayo tutakuwa najifunza kwa siku kadhaa zijazo. Naam, maandiko yanasemaje? Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Na mstari wa pili, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Na mstari wake wa 4, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tuomba kwamba Bwana kanene nasi na punguo zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani ukapate kunena nasi sote. Asante Yesu, maana ni wewe tu twategemea. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Naam. Katika andiko hili ambalo tumeweza kulisoma pale ni wakati ambapo Simoni na wenzake walikuwa wameenda katika kazi ya kuvua samaki. And of course walikuwa wamevua samaki kwa siku nyingi tu. Walikuwa na experience aina yake. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa na tajriba aina yake. Na hivyo basi walipofika siku hiyo wakaenda kuvua kama kawaida. Na walipoenda kuvua samaki, wanajua saa ya samaki. Unajua, nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye ni mwendeshaji wa taxi, na akawa niambia kwamba unajua wakati fulani ndiye anajua pahala pa kuweka gari. Anasema wakati kama huu tunaweza weka pale kwa karibu na airport, maana ndege nyingi zinaingia sana. Wakati huu ndio ndege zinatoka, watu wanahitaji gari sana. Wakati huu tunaenda maeneo ya Upper Hill, hapo ndio watu wanatoka kazini wanahitaji taxi. Wakati huu wa mchana tunaenda mahali fulani. Kwa hivyo wanajua saa nzuri ya kwenda wapi, kwa sababu unaweza ukawa kwenye barabara Hizi una teksi ya kwako, lakini kuna wale ambao wanapata pesa kuliko wengine. Kisa na maana, kuna watu wanajua kuvuna ni saa ngapi, unajua ni saa ipi ya kwenda wapi ambapo wanaweza kavuna sana. Wale ambao walikuwa ni wawindaji nyakati zile walikuwa wanajua saa ya kuwinda. Kwa hivyo napoangalia pale, naangalia watu ambao ni wavuvi. Wavuvi ukienda kwao wanajua saa ya kuvua ni ipi, maana kuvua huwezi ukataka kuvua wakati wote tu, maana wakati wote hutavuna kuliko yule ambaye, yani hutavuna kama yule ambaye anajua saa ipi ya kwenda kuvua samaki. Kwa hivyo walikuwa wanajua, Petro alikuwa na watu wana experience, lakini wakaenda licha ya akili zao na kadhalika, wakaenda kuvua samaki, lakini kila wakati wakipita pale hakuna kitu walivua hata kimoja, hata samaki mmoja hawakupata. Kwa hivyo ikifika asubuhi, naona watu ambao wamevunjika moyo, watu ambao wanasikia hapana, watu wako disappointed in one way or another. Naongea na mtu ambaye umeenda kwa hustle, kutafuta do, umeenda umeng'ang'ana the whole day, hujapata kibarua hata ya kufika mahali kupanguzia tu mtu kiatu, hujapata chochote. Kwa hivyo Petro alikuwa amefika mahali ako disappointed kweli kweli, umetafuta hela huna chochote, na naamini kwamba usiku kucha pia wakifanya kazi hawakuwa maybe na chakula, maana walikuwa wanavua pale wapi kwenye walikuwa kwenye wameenda kwenye ziwa wanavua. Kwa hivyo hawakuwa na chochote, hawajakula chochote, wana njaa, hawajavuna. Na imagine labda kina Petro pia wako na familia zao kule nyumbani, kwa hivyo yafaa waende pale wake zao, watu wanauliza, dadi, umetuletea nini? Umepata samaki? So wako na njaa, wana expect, lakini wanapotoka pale hiyo asubuhi hawana chochote, hawajavuna chochote. Alafu Yesu ndiye anakuja pale na anawaambia twende pale mpaka kilindini, na wanajua kwamba saa hii hatuwezi vuna chochote. Alafu anapowaambia wanafika mahali wanatii tu, na baada ya kutii, walipoenda kule, badala Yesu awashughulikie kile ambacho wanahitaji, ambapo ni samaki, wanahitaji samaki, anaanza kuwahubiria. Anaanza pale anawaambia, unajua neno la Bwana hivi na hivi. Na ndiposa nikawa natambua maybe wangepata kile ambacho walihitaji, ambayo ni samaki, maybe wangeenda, hawangeona umuhimu wa Yesu. Lakini Yesu akaanza kwanza kwa kuwahubiria neno. Na nikawa natambua kwamba kitu ambacho kinapotosha wengi na kuwapoteza wengi, wanakosa kufika mahali kupata kile ambacho Mungu amekusudia wapate, ni kwamba twafika mahali ambapo twapenda shortcuts. Yesu mwenyewe alienda, hakuwapatia kile ambacho walihitaji tu kwa haraka. Ndio walikuwa disappointed, ndio walikuwa na njaa, ndio walikuwa wamechoka, wanahisi ni kana kwamba mambo yameenda segemnege, yameenda mrama, lakini Yesu akawanenea kwanza. Ningependa nikwambie hivi, mara nyingi tunapotafuta shortcuts za kupata kitu ambacho twahitaji, maana kile ambacho alihitaji ni samaki, na kwani Yesu hakujua? Alijua, lakini licha kwamba amejua, lakini akawapa neno kwanza. Wachungaji, mahala ambapo twapotelea ni kwamba wakati mwingi tunataka kupatia washirika wetu shortcuts za kupata vitu. Wengi unajua wanaenda kwa waganga kwa nini? Kwa sababu kwa mganga mara nyingi process yake anataka kupeleka kwa shortcut ya kwake. Anakuambia unajua, enda leta kuku mweusi, fanya hivi, alafu ukishaleta unapata muujiza wako. Yaani unataka baraka yako, unapata kile ambacho unahitaji. Hapo ndipo wengi twapotelea, wakati ambapo twataka shortcuts za vitu ambavyo twahitaji. Wataka ukianza tu hivi kazi umetajirika mara moja, umejenga kinyumba kikubwa, gari kikubwa, hivyo hivyo. Hapana, ni process. Kila kitu kina process yake. Na nikawa natambua kwamba wengi wanapoteza vitu ambavyo Mungu amewapa. Wengi wanapoteza vitu, unapata mtu amebarikiwa hii leo ako sawa, lakini baada ya muda mfupi ni kama amerudi square zero, amerudi kuanza fresh. Ni kama mpaka unauliza, kwani baraka za Mungu? Maana kile ambacho unajua ni kwamba baraka za Mungu hazina majuto. Na Mungu anasema katika neno lake kwamba anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Hajasema kwamba anatuinua kisha atushushe. Of course huyu Mungu ambaye anainua anaweza akashusha. Na anashusha kwa nini? Wakati ambapo pride imekuingia, kiburi kimekuingia. Maana pride comes before fall. Kwa hivyo atakushusha iwapo una kiburi. Lakini wakati ambapo hauna kiburi, hana tabia ya kushusha watu. Lazima penzi yake akapata kushusha watu. Ni kiburi cha kwetu ndio kinafanya atushushe. Lakini tabia yake Biblia inasema kwamba anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine, from one level to another. Kwa hivyo si mapenzi yake aturudishe chini. Lakini unapoona mtu ameinuliwa alafu amerudi chini, either ni kiburi ama jambo la pili, alitumia shortcuts kufika pahala ambapo amefika. Na ndiposa basi Mungu hapendi hizo shortcuts, anataka tupeleke process pole pole. Na ndiposa Yesu alijua kwamba watu wana njaa, alijua kwamba hitaji lao ni samaki, lakini hakuwapatia hao samaki kwanza, aliwahubiria kwanza. Kwa hivyo ni vema unapofika mahala ambapo usikimbilie tu vitu ambavyo unataka kupata, bali pokea neno likapate kujaa ndani mwako kwanza.
Wacha ukapate kusonga na process vile Mungu amekusudia. Wacha mbio za kwako. Wakati mwingine tunafikiria kwamba Yesu ni kama hana feelings. Wakati mwingine tunafikiria kwamba Yesu ni kama hatuelewi, ni kama hajui, lakini kile ambacho nataka kuambia ni kwamba anakuelewa vizuri zaidi, lakini anataka akishakuinua usirudi chini tena. Kuna mtu umekaa kwa level moja muda mrefu, unafikiria kwamba umesahaulika. Haujasahaulika. Ni kwamba Mungu makusudi yake anataka akishakuinua usifike mahali baraka zake zikapata kuleta majuto kwako. Ukishainuliwa usonge ukisonga, uende juu ukienda, na umrudishie utukufu kwamba Bwana amenitendea. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni utangulizi tunaweka, lakini nitakuwa naendelea wiki hii kwa kirefu zaidi nikikwambia kwamba unajua wakati mwingi twafika mahali ushaiona mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye mwenyewe ukiangalia unasema amebarikiwa, of course depending on what you understand by kubarikiwa, lakini ushaiona mtu ukimwangalia unasema huyu mtu kabisa amebarikiwa, lakini baada ya muda kidogo huyu mtu unasema hatumuoni tena. What happened? Ni kwa sababu kuna pahala ambapo alitaka kwenda kwa haraka, kama si kiburi. Of course mojawapo ni kiburi. Kama si kiburi kilimwingia, kuna uwezekano kwamba alifika mahala ambapo alitaka vitu na akapata vitu kwa haraka tu, neno halijamjaa ndani mwake. Ombi langu ni kwamba Bwana atusaidie, tusio watu wakimbilia tu kutaka vitu vya pap pap kwa haraka haraka, bali tujawe na neno na tusonge mbele kwa wakati wake Mungu. Maandiko yanasemaje? His timing is the best. Wakati wake ndio unafaa. Na hisi kuhimiza mtu, labda umekaa kwa hiyo level kwa muda mrefu, na wakati ule mwingine, labda last week but one, tulikuwa tunasoma kwamba ulivyokuwa kaa kwa mlima huu vyatosha, lakini wakati mwingine ni kwamba Mungu anataka kubuild muscles zako, ndio ukienda kule mbele hautafika mahali uchanganyikiwe. Wana wa Israeli kaa jangwani miaka hiyo yote, haikuwa kulingana na vile ambavyo Mungu alitaka, lakini ilikuwa ili waweze kubuild muscles zao, wasifike mahali wakarudia wale miungu ambao walikuwa wanaabudu kule Misri. Bwana akusaidie na atusaidie sote, ili katika yote tumtegemee, tumuone yeye na turudishe utukufu kwake. Na zaidi takuwa napata kuendelea zaidi hapo kesho. Kwa ajili ya muda wetu, niruhusu tufike pale, mpendwa mtazamaji, napokumbusha kwamba ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo popote pale ulipo, kile Bwana amekuwezesha kutoa pale, toa kwa ajili ya kusupport huduma hii na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo ni wakati wa matoleo, ni wakati wa sadaka zetu, na mkoba wetu wa sadaka ni nambari yetu ya simu, ambapo unaweza katuma kwa simu kwa nambari hii tuweze kutoa sadaka zetu pale, ambapo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu pale, nambari ya Mpesa pale ni 0722 24 39 49. Waweza nenda pale uweze kutoa kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwako, na si kwa kushurutishwa na si kwa kulazimishwa. Naongea kuhusu kila ambacho Bwana ameweka moyoni mwako. Kwa hivyo toa pale na Mungu akutende wema, ikiwezekana kila mmoja wetu, maana ni maandiko yanayosema ili ibada ikapate kuwa complete ni baada ya sisi kuweza kutoa pale. Kwa hivyo ibada haijakamilika pasipo matoleo, tuweze kutoa sadaka zetu kile Bwana amekubariki nacho. 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Bwana kutende wema, tuadiane tena pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na zaidi pia kwa nambari hiyo, ndio nambari ambayo unaweza katumia kwa ajili ya kutuma mahitaji yako ya maombi. Labda kuna jambo ambalo la kusumbua, kuna kitu ambacho ungetamani tuweze kuomba kwa pamoja. Kwa hivyo basi karibu sana tuweze kutuma pale mahitaji yetu, either WhatsApp, SMS au vile vile pia unaweza kupiga simu ili tuweze kuomba kwa pamoja. Nambari ya simu narudia tena 0722 24 39 49. Na vile vile pia kwa yule ambaye uko pale ni the first time unatupata pale, hakikisha kwamba hujaondoka pale kabla uweze kusubscribe, ambapo chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, unaweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kwenye Himizo siku hii ya leo, ikiwa ni utangulizi tu. Tupatane kesho tukiingia kindani zaidi ya andiko hili. God bless you. I love you all. Bye bye.